Jagwa. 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 Jagwa.
Kafanya nini?
Nimekuta meseji za ajabu kwenye simu ya Zompa. Lakini pia muda mwingine naweza nikawa nampigia simu asipokee au hapatikani. Yaani simuelewi.
Lakini nishakwambia muda mrefu sana kuhusu Zompa. Nishakwambia Zompa ni mtoto wa mjini. Na Zoea anakutreat wewe, akutreat kama mke, anakutreat kama demu tu. Si ushanielewa? Lakini kwa sasa hivi unatakiwa upate mahusiano ambayo wewe utatreatiwa kama mke japo hujaolewa. Lakini hutaki kutreatiwa tu kama mchepuko.
Wewe unajua tena nafsi inapopenda.
Basi usijali. Mimi ninachotaka kukushauri kwamba kwa sababu umesema mwenyewe unapenda, unajua unapopapenda unabidi upape muda wa kupavumilia na kupatengeneza taratibu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumvumilia na upate time ya kuongea naye juu ya hilo swala, kwa sababu ikitokea unamfuata tu katika mudi yoyote, lolote linaweza ikatokea. Kwa hiyo unatakiwa umfuate akiwa na mudi ambayo ametulia, muda ambao mnafurahi. Mimi naamini kuna moment ambayo mnapitia yenye furaha. Ule ndio muda ambao unatakiwa umfuate Zompa na kumwambia kwamba hichi sijapenda, hichi hivi, hichi vile, kwa sababu ushaamua kuvumilia. Lakini always hatutakiwi kuvumilia maumivu sana. Hicho kitu unatakiwa ukikumbuke. Simaanishi uachane na Zompa, ila mimi napenda sana kuona unafurahi.
Mimi nilikuwa tu nataka ushauri wako kama rafiki yangu, basi nimekuelewa.
Sawa.
Jagwa. Jagwa. Unajua mwanangu, tangu asubuhi leo mimi sikuelewi yani, si una shida gani mwanangu? Umepoa au una raha, tatizo nini?
Hakuna muda ambao napitia wakati mgumu na maumivu kama ninapogundua Tunu anateseka. Zompa anamtesa sana Tunu.
Zompa anamtesa Tunu. Sasa mzee, Zompa akimtesa Tunu, wewe inakuhusu nini? Unashindwa kuendelea na maisha yako, unaangalia maisha ya watu mzee baba.
Katoto, una unachokijua na ujui mimi na Tunu tulipotoka. Ujui urafiki wetu, ujui magumu mangapi tumepitia. Kwa hiyo kuna muda mimi nafikiri nikishakwambia sababu ni Tunu, wewe unanyamaza tu.
Yaani unajua mwanangu wewe ni wa ajabu sana. Yaani ni wa ajabu kwa nini? Yaani mapenzi ya watu ya kunyime raha rafiki yangu. Wewe mwenyewe hapa huna demu, huna mahusiano, unaumizwa kichwa na mapenzi ya watu. Tutafika kweli?
Tutafika.
Tunu. Tunu. Tunu.
Dada.
Upo mbali?
Dada, mbona mimi niko sawa?
Mbona una mawazo hivyo?
Mimi niko sawa.
Hapana. Sijakuzoea nikikuona hivyo. Nakuona upo sawa kabisa.
Jamani dada, kwani shai kukuficha kitu?
Sasa mbona umeamka toka asubuhi hujaosha vyombo, hujapiga deki, umekaa tu hapo umejinamia? Mimi sikuelewi, unajua kama kuna tatizo hebu naomba uniambie maana mimi ndo dada yako, atakusaidia nani usiponiambia mimi?
Hapana dada, usijali, niko sawa.
Haya, kama umecomment upo sawa, basi endelea kuosha vyombo, kupiga piga deki, mambo mengine yaendelee.
Sasa Jagwa, hata kama unasema eti Sawa, mimi Tunu namnyanyasa, simpendi labda, namfanya Tunu ajisikie vibaya, namfanya sijui Tunu sasa hivi labda anashindwa hata kufanya shughuli zake za nyumbani kwao. Sasa wewe kama nani yani ambaye unaweza ukaja na kuanza kuniuliza mimi vitu kama hivyo? Yaani inakuwaje kuwaje? Ni hata kama mimi kweli nafanya hivyo vitu, hata kama namnyanyasa kweli, sijui na simfanyii fair, sijui si namna gani vipi, Lakini mimi ndo mpenzi wake. Sawa, wewe ni rafiki yake, umetoka mbali hivi na hivi, lakini kwenye swala la mahusiano babu, wewe una mamlaka yote ya kuweza kumuingilia Tunu kwenye mazingira yake. Ama wewe huwezi kunipangia mimi namna gani ya kuweza kuishi na Tunu babu. Chansoma, kwa sababu kila mtu katika mahusiano yake ana njia zake na ana mifumo yake ambayo anaona kwamba anaweza kaendesha mahusiano yake kwa namna hiyo. Huwezi kunifundisha mimi namna ya kuishi na mpenzi wangu babu. Wewe utakuwa kama ni utoto fulani ambao unataka kuniletea. Sababu mimi sijategemea, ni kwa kawaida, ni kweli umetoka huko unakuja hapa unaniambia mimi vitu kama hivyo. Sio kweli Damian. Mapenzi ya Tunu na mimi hilo ni jukumu langu. Mimi najua ni jinsi gani ya kuweza kuishi na Tunu. Mimi najua ni namna gani vipi naweza nikafanya mahusiano yangu kuyafanya yawe bora au kuyabomoa. Hata kama nikiyabomoa au nikiyajenga, yote ni juu yangu mzee.
Zompa, dialogi zako zinaonyesha wazi nilichokuja kukitengeneza kweli hakiko sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siingilii mahusiano yako. Ila always huwa napambania tu furaha ya Tunu. Na labda nikwambie kitu kimoja kwa faida yako, nikukumbushe. Kama kuna vitu uliwahi kupata bahati, basi ni uwepo wa Tunu katika maisha yako. Na kama wanawake, Tunu ni mwanamke na nusu. Zingatia Tunu kwa sababu anakupenda sana na anakuamini. Na always uaminifu ukiondoka haurudi mara mbili, ukirudi unakuwa wasiwasi. Angalia, mtunze sana Tunu, ni bahati ya pekee kwako.
Basi poa baba, nakuelewa. Yaani bwana, watu wengine bwana, hivi kweli yani mtoto wa kiume yani unakuja eti unamfuata mwanaume mwenzio eti oh, kwa nini unamnyanyasa Tunu? Eti oh, kwa nini unamfanya Tunu ajisikie vibaya? Sasa unapata wapi muda yani kuacha kufanya mambo yako kuja kuongea vitu kama hivi? Shamba.
Haya, kuna jipya?
Mimi sina jipya, lakini nimekuita hapa nikajua labda umebadilisha maamuzi yako.
Ningebadilisha maamuzi ningekusimamisha mimi au ningekuita mimi. Hakuna kilichobadilika. Jagwa ni yule yule. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe, Asna. Yaani mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano kwa sababu mapenzi always ni hisia za watu wawili. Yaani mimi nikishakuwa na hisia na wewe na wewe ukiwa na hisia na mimi kama ulivyo sasa hivi, ina maana tutakutana kati. Sijui unanielewa. Lakini hapa kama ncha zinazofanana tu. Wewe unakuja mimi naondoka. Hatuwezi kukaa sehemu moja. Sio, unanielewa? Kwa hatuwezi kuwa na mahusiano Asna.
Ila Jagwa, tambua kwamba mimi nakupenda Jagwa.
Sawa, nimekubali unanipenda, lakini endapo nitatokea mimi na wewe tutakaa na mahusiano, nitakuchezea tu. Na mimi sitaki kitokee hicho kitu. Sio, unanielewa? Nitakuja nilete matamanio ya mwili kwa sababu mimi ni mwanaume nalijali pia. Nitaleta matamanio ya mwili, nitakuchezea, nitakutumia, nitakuacha. Vipi kuhusu wewe? Vipi kuhusu hisia zako? Hisia hazichezewi. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Ikitokea siku nyingine unanisimamisha kwa sababu ya hili swala, mkono wangu utakuwa halali ya mwili wako.
Jagwa, usinifanyie hivyo Jagwa. Jagwa.
Unajua kuna vitu vingine yani mtu kama yani wewe kama mtu mzima ukifikiria yani haiwezi vikaingia akilini kabisa yani. Sababu yani inakuwa kama dharau fulani hivi kwa upande wangu. Hivi unahisi mimi labda Jagwa atanichukuliaje? Na huwezi jua yeye atamwambia nani na nani na nani, Huko siku nichafua sasa. Haya, hata kama kweli labda mimi nimefanya vitu ambavyo wewe hujavipenda, Sijui unanitumia message sikujibu, sijui unanipigia simu labda haya sijapokea. Hayo ni masuala ya kukaa na kuzungumza mimi na wewe. Yaani hukutakiwa kutoka wewe na kuanza kwenda kumueleza huyu Jagwa.
Sasa yeye Jagwa kama nani yani mpaka unatoka hapa na kwenda kumwambia vitu ambavyo vinakuhusu wewe na mimi?
Jagwa si ni rafiki yangu, naruhusiwa kumwomba ushauri.